Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Wycliffe Oparanya ni kiongozi ambaye kwa sasa hivi amezingirwa na masaibu mengi.
Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini fulani alifukuzwa. Hata kule kwa bunge wanafukuza wengine, kule kwa bunge wengine wanataka kufukuzwa.
Oparanya muda wote kuanzia sasa, Oparanya atakuwa akijiuzulu kama waziri, na kama sio kujiuzulu basi Oparanya anaenda kulazimishwa na Rais William Ruto aweze kujiondoa kama waziri kwa hii serikali ya Kenya Kwanza.
My office, all the time I have to come here to get money for the operation of my office. I don't know if my office is recognized as one of the offices of CS in this government or is not. And I will plead with you that at least I should get a location appropriately, as pointed out by the PS cooperatives, that at least I need 200 million in that office to enable me operate. I have to depend on these PSs. When I go out, I'm stuck out there. There's no fuel. I have to call any of them. Because they are accounting officers, they are always signing for themselves. So I don't want to continue. I don't want to continue being a beggar from my juniors. That I hope you have heard that. Yeah, now.
Hayo matamshi yenye umeweza kuyasikiza hapo, Oparanya akiweza kucomplain kuhusu junior officers kuweza kumnyima pesa kwa ofisi yake, hayo matamshi aliweza kuyazungumza kwa kamati ya bunge. Na jinsi mnavyomsikiza hayo matamshi, basi Oparanya anajaribu kutafuta sympathy kwa wafuasi wake, na pia vile vile ni dhihirisho tosha kuwa Oparanya yuko kwa mission na Oparanya ako na mpango mzima kuhusiana na future yake ya kisiasa. Ndiposa tumeona Natembeya ameweza kuzidisha uchungu kwa kidonda cha Oparanya, na matamshi ya Natembeya imeweza kudhibitisha wazi Oparanya yuko kwa mission, na hiyo mission ndio tunataka kuweza kufichua kwa hii video, tuweze kujua ni mission gani hii Wycliffe Oparanya anajaribu kupambania.
Sisi kama upinzani tumekubali kwamba tutakuwa united. United. Hakuna kugawanyika. Kuna wengine wanataka kuleta vita ambayo hakuna kati yangu na Sifuna. Sifuna ni ndugu yangu. Tunapigana kwa sababu gani? Tunajua shida yetu ni Ruto, shida yetu sisi sio huku. Hata kama tuko na tofauti namna gani ya kuua mtu, tukikumbuka Ruto tunakuwa tu united. Hatuwezi pigana. Sasa hizi wanapanga njama, wanapanga njama. Na mimi nataka Oparanya ndugu yangu asikie, maana ako ndani ya njama. Wanataka kukorogana kule kidogo. Ifanye kwamba ati wamemfukuza, ati amefutwa kazi, ili atoke akuje huku nje atafute sympathy, si ndio? Waseme kwamba yeye alikuwa kwa ODM, sasa washikana watu wengine wa ODM wale ambao wanapigana, ati ukuwe na president yao. Nia wanataka kugawanya nini Western. Nyinyi mtakubali? Bantu bebwe bana babatimania ukikuja waambie wafuate Natembeya nyuma. Hapo utajua ni ukweli, si ndio? Lakini wakikuja waseme wanaunda tu chama chao twingine, hao wote ni watu ya kutumwa.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kuturn on notification bell, ndipo unapo upload video nyingine then YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Tukiweza kuendelea, jambo ambalo linajitokeza waziwazi hapa ni Oparanya yuko kwa mission, na mission yake ni 2027. Oparanya yeye anaweza kuangalia siasa za 2027. Wengine wakiangalia siasa za saizi, yeye yuko Anaangalia siasa za 2027 kwa sababu saizi sasa Raila Odinga aliweza kufariki, wakaweza kumzika 6 months ago. So kwa sasa hivi inabidi sasa kila kiongozi mwenye alikuwa kwa kivuli ya Raila Odinga inabidi sasa aanze kujitetea. Ndiposa Oparanya ameanza kujitetea, ameanza kuweka madaraja yake ya 2027. Na hivi karibuni Oparanya labda atakuwa akiunda chama chake, chama ambacho atakuwa akiwania urais, na sio tu kuwania urais ili ashinde, kwa sababu obvious Oparanya hawezi shinda urais akijitegemea peke yake. So madhumuni ya yeye kuunda chama haitakuwa kuweza kushinda uchaguzi ama kuwania urais, but atakuwa anaunda chama ndio Rais William Ruto aweze kufanya nini? Kumuita. Oparanya anataka akuwe kwa meza. Oparanya anataka yeye ndiye atakuwa kibageni kwa hiyo meza, sio mtu mwingine kama vile tulikuwa tumezoea Raila Odinga anaenda kubageni kwa meza kwa niaba ya watu wa Western. So yeye anataka aende yeye kivyake aweze kuwakilisha watu wa Western na wafuasi wake Kenya mzima, aweze kuketi kwa meza na Rais William Ruto waweze kunegotiate. Na atafanya hivyo iwapo ako nje ya serikali, atafanya hivyo iwapo ameunda chama chake. So hiyo ni mission yenye Oparanya anazamia, because kwa sasa hivi ujio wa Edwin Sifuna umeweza kumnyima lepe la usingizi huyu Oparanya, Mudavadi na Wetangula, kwa sababu wave ya Edwin Sifuna then huenda itakuwa ikiumbisha meli ya hao wanasiasa wakongwe kule Western. So kutokana na ujio wa Sifuna kuweza kuwanyima lepe la usingizi, ndiposa sasa Oparanya ameamua yeye akuje kivyake, akuje na chama chake hivyo, then ajaribu kuconvince watu wa Western, aone kama anaweza pata support kule, kwa sababu pale mwanzoni ilikuwa Natembeya, but Oparanya ni kama hakuichukulia serious. But sasa wakati Sifuna amekuja, then imebidi Oparanya aweze kuamka, akilala atakosa nafasi 2027. Jambo lingine ambalo linaweza kujitokeza waziwazi, tumeona ile election ya 2022 Oparanya alionekana kuweza kucontrol siasa za Kakamega, but sio siasa za Western, specific Kakamega, kwa sababu ODM iliweza kujizolea viti vingi vya ubunge kutokana na msaada ya Oparanya. Oparanya ndiye aliweza kuweka hiyo mikakati yote wakisaidiana na Atwoli mpaka chama cha ODM kikaweza kujizolea hizo viti. Na tukaona hata Oparanya aliweza kuahidiwa na Raila Odinga iwapo Raila Odinga atashinda urais atampa kiti cha ama atampa ministry ya finance. But after hapo Raila hakushinda, wakakuja wakaingia kwa broad based government. After hapo hiyo broad based government tukaona Raila Odinga akaweza kumchagua ama kumteua John Mbadi akawa minister wa finance, wakaweza kumshortchange Oparanya, na Oparanya hakuweza kufurahia kwa hicho kitendo. Na kutokana na hiyo bado amekuwa na machungu na chama cha ODM. Pia ikizingatiwa alikuwa anafikiria labda Raila Odinga akijiondoa kwa siasa basi atamwachia chama cha ODM, but hiyo yote imeonekana haijaweza kufua dafu. Tumeona mwenye ameachia chama ni Oburu Odinga. So kutokana na hiyo frustration zote na ghadhabu kwa chama cha ODM, ndiposa huyo Oparanya yuko hapa ili kuweza kuwapa ODM lesson ya kusoma. Oparanya huyu yuko hapa kwa revenge, kumake sure chama cha ODM maybe kimeweza kupoteza support yote yenye wamekuwa nayo Western na especially kule Kakamega. So hiyo ndio mission yake, na hiyo mission wakati anaitekeleza hivyo, hawezi itekeleza kama bado ako kwa serikali ya Rais William Ruto. Ni lazima aje mzima mzima na akuje fresh, asikuje under broad based government na asikuje under ODM, kwa sababu tayari ni kama Oparanya yeye ameondokea kwa chama, ameondokea kwa siasa za ODM, ameondokea kwa siasa za broad based government. So akija hivyo kama yeye kivyake, then atakuwa na sauti yenye anajaribu kutafuta. Na iwapo sasa opposition, mtu kama Matiang'i atakuwa kwa ballot, Kalonzo Musyoka awe kwa ballot, then maybe Rigathi Gachagua pia wamforce awe kwa ballot, kisha Edwin Sifuna wafuasi wake waweze kumforce awe kwa ballot, na Rais William Ruto awe kwa ballot. Inamaanisha hakuna kiongozi mwenye atafikisha 50 plus 1%, 50 plus 1 vote 2027 kwa ballot. So hapa ndio Oparanya anaingilia sasa. Oparanya akiingilia hapa, yeye ataangalia wapi ndio minofu ni nyingi. Na kwa kawaida kama Rais William Ruto atakuwa number 1, then Oparanya atakuwa mwepesi sana yeye na chama chake, atakuwa amejizolea wabunge kadhaa kule Western, especially kule Kakamega na ma MCA pale, then sasa atakuwa pale kwa bargaining table. Hapo sasa ndio ataweka mkataba yeye na chama chake na wafuasi wake na viongozi wake kwa meza, waweke mkataba na Rais William Ruto. Sasa hapo atakuwa under umbrella ya broad based government ama atakuwa under umbrella ya ODM. Yeye peke yake atakuwa mwenye kunegotiate. So aim ya Oparanya ni kuweza kuondoa chama cha ODM kwa siasa za Kakamega, ikuwe yeye ndio mwenye kusema. Ndiposa umeona amekuwa akipiga vita ama amekuwa na vita sana na huyu governor wa Kakamega Fernandes Barasa. Hata Oburu Odinga akajaribu kuwapatanisha, but bado hiyo uhasama ijaweza kuisha. So hii ndio mission ya Oparanya, na kama vile mmemsikiza Natembeya alivyoongea, ni dhihirisho tosha kuwa huenda pia Rais William Ruto ameona hiyo wave ya Natembeya, ameona hiyo wave ya Edwin Sifuna, labda amemwambia wewe fanya hivi, sema hivi, kisha baada hapo utaondokea uende, then amsanyie hizo kura za Western, kwa sababu obvious kama nani Oparanya ataweza kuform chama chake, hawezi kosa supporters hapa na pale, na hao supporters ndio sasa ni kumnyima ile chance ya Edwin Sifuna na opposition kuweza kufanya kupata hizo kura na kuleta kwa upinzani, kwa sababu hapo watakuwa tayari wamegawana katikati, na hizo kura ndio sasa Rais William Ruto atagawanya kwa opposition na Rais William Ruto anakuja anapita katikati. So mwenye kumsaidia hizo njama za kugawanya kura za opposition atakuwa ni huyu Oparanya, na Rais William Ruto ata make sure ameweza kutafuta viongozi hapa na pale, wameform vyama ndogo ndogo kwa yale maeneo za yenye opposition wanakisia watakuwa wakiwin support kule, na kuweza kuform chama huko na kuweza kusimamisha wale kingpins wadogo wadogo kwa yale maeneo. Kisha wakigawana hizo kura za opposition, Rais William Ruto anasanya kura kidogo kidogo maeneo yale, kisha baadaye mtasikia Rais William Ruto ameweza kutangazwa mshindi, na after hapo Oparanya bado anarudi kwa serikali ya Rais William Ruto. Sijui unaweza sema nini? Unaona ni kweli Oparanya ananyanyaswa kwa hii serikali ya ukweli, ama ni Rais William Ruto amemtuma aondokee ili aweze kumkusanyia kura 2027? Wacha nione ama wacha nisome maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.